Utakapoona nasalitiwa kama Judas, mwelewe nitakuwa kwa vita, na yote ninawahakikishia tutashinda, na nitawaombea baraka na mtatoka na baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale wako na uwezo wa kunipenda wanipende zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale wako na uwezo wa kuinua huduma wainue. Kuna msaliti anakuja kusaliti huduma hii, lakini tunakwenda kumalizana na yeye very early in the morning in Jesus mighty name.
Amen.
I bless the people of God in Jesus name. Na nilipouliza kwa nini, nikaambiwa wewe unapanua watu haraka haraka.
Amen.
Nikasema bado nitaendelea kwa jina la Yesu. Ya Yesu makao mazuri kabisa.
Amen. Hallelujah.
Nikawauliza kwa nini, wakasema kwa sababu wewe watu wanakuja masingle mother unawafungua, wajane unawafungua, yatima unawafungua, maskini unawafungua, tulioroga unatuua. Sasa tutakuletea msaliti. Nikawaambia I am ready for you in Jesus name.
Amen.
Nilimfunga na nikaua mwingine na bunduki. Hiyo ni vita. Kwa hivyo kuna ndoto. Sasa mimi hiyo ndoto nilielewa ni ya kiroho. Nitawekwa kwa usaliti mkubwa. Nitawekwa kwa usaliti kama vile Judas amesaliti Yesu. Nitawekwa kwa hiyo. Mtu atatoka ataongea uongo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Muwe tayari kushinda, sababu kutakuwa pia na roho ya utajiri hiyo siku kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna vita haina msaada wake. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Amen. Utaona kila beto saa hii nakufundisha kushinda kwa ndoto. Kila ndoto utashinda hapa iko na matumaini yake kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Na ujue ndoto number one. Ndoto number one. Kuota unakimbizwa na vifuli, shadows. Wacha nitaeleza tu, si lazima ujue Kiingereza. Shadow, dreams of shadow. Shadow, shadows. Ukitaka kujua unakimbizwa kiroho, utaota na shadow. Okay, what is a shadow? Shadow ni kivuli, mtu ambaye hana sura. Makofi mazuri kama umeelewa. Mtu ambaye ameweka mask. Mtu ambaye ako na kitambaa hapa, amefikisha hapa, hapa. Huwezi mjua. Inamaanisha there are forces. Kuna nguvu negative. Negative inamaanisha kuna watu wanakupunguza nguvu zako za kiroho, na sana sana wanashambulia kwa sababu wanakujua. The reason huyu mtu ameweka shadow. Shadow ni kivuli, umuoni, ako na upanga anafanya hivi, tokea hapa. Lakini ukijaribu kutafuta who is this my uncle, is this my brother, huwezi ukamuona. Hiyo ni ndoto ya kwamba utapigwa vita za kiroho. Kwa hivyo expect kushindwa na kuomba, hiyo number one. Kushindwa kutoa, two, kushindwa hata kukuja kwa ibada itatendeka. Kwa sababu huyu mtu wa shadow anakujanga, is your friend. Sema amen.
Amen.
Ni mtu wa karibu ama is a neighbor. Is a neighbor. If you are ready for me, somebody say amen.
Amen.
Makofi mazuri kwa Mungu wa Elia tafadhali. Nijue kama tuko pamoja. Ama nitumie mic nyingine opposite. Ndio nipate. Lakini nitaka nisieleze hivyo, nichukue baadaye kuja kufungua mistari. Listen, kuota unakimbizwa na vitu ambazo hauoni. Watu wengi wameota hiyo. Unaona kibutu kimekufinyilia, unakitafuta sura au kioni, ama unaona mtu ambaye haumuoni sura akiingia kwa nyumba yako. Jiandae kwa battle. Lakini leo nakuongezea nguvu kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Namba 2, kujua ya kwamba unafuatwa kiroho. Nazipiga mara moja kwa sababu ile kamera inajaa na dakika 20. Kwa hivyo nasiweka hapo mara moja uende urudie kwa Facebook. Namba 2, kujua unapigwa kiroho. Utaona ndoto ya wanyama. Semeni wanyama.
Wanyama.
Yaani wanyama ni kama ng'ombe inakukimbiza, ndege. Kama umeota hiyo ndoto, kitu cha kwanza ujue umeokoka ya ukweli. Pigia Yesu makofi mazuri. Sababu vita ya kiroho haipigwi mtu hajaokoka. Are you listen to me now?
Yes.
Ikiwa kuna mtu ana doubt wokovu wako, wewe mwenyewe hiyo ndoto umeota, Ya kuona unakimbizwa na wanyama, number one, inakuhakikishia wewe uko kwa kanisa ya kiroho na wewe ni wa kiroho. Na kila wanajaribu kufanya hao wanyama ni watu, lakini wanajigeuza na kuwa wanyama. Kwa hivyo kuona wanyama either wa porini ama wa karibu, wengine wanakimbizwa na umbwa. Roho ya umbwa inakukimbia. Hata wengine utaumwa na hiyo umbwa kwa ndoto. Hiyo siku usilale kabla hujaombewa na Pastor Joshua kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Hiyo umbwa ikikuoma wanaacha sumu ndani yako. Wachana na mambo ya umbwa ni usherati. Si lazima. Unaweza kuwa umesimama hakuna usherati unafanya, lakini ukakuta kwamba hii umbwa ni spiritual attack. Kwa hivyo ndoto ya wanyama, hawe ni sungura, hawe ni mnyama wa boma, inamaanisha you are under very spiritual attack. Vita. Kuja wewe ndio unafaa kuwa nikianza worship hapa unarukaruka ovyo ovyo ili uongezewe moto. Wewe si wa kukaa hivi, sababu huyo mnyama hai wakati ataenda kugeuka hivi akuwe mwanadamu umeisha. Kwa hivyo nataka huyo mnyama anakukimbiza hata kama ni nyoka akufe mapema before akuwe mwanadamu, awe already ameisha kwa jina la Yesu. Msikubali atoke hapo, malizia yeye akiwa sungura, malizia yeye mapema akiwa nyoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo hawa wanyama na nataka ukiota na wao ukuje tupambane. Kama ni mtu amejigeuza nyoka, tutaua kwa ndoto alafu akufe physically kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa ni mtu amejifanya kasungura ama chura, atakufa mapema. Ukitaka uwamalize mapema, waue wakiwa wanyama, usingojee awe mwanadamu. Pokeeni hiyo roho mapema kwa jina la Yesu.
Amen. I receive it in Jesus' name.
Ndio maana huyu dada waliua mtu kwa ndoto, nyoka, tukaua hivi ndoto kwa nyoka. Mwenye nyoka alikufa, alafu nyoka zikatokea. Sasa ukiwa na pasta mzuri Sunday, Friday nilikuwa naambia watu kama utaniacha make sure umeenda kwa pasta mzuri. Sema amen.
Amen.
Makofi mazuri kwa Joshua.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Lakini nikukute AIC na Catholic utaniambia hiyo mafundisho nilikufundisha ni ya nini? Kama narudia, sababu wakati usaliti iko lazima watu watatolewa hapa. Lakini nakuombea uwe imara kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu alimwangalia Petero, alipenda Petero sana. Akamwambia leo mtatikiswa na Judas, lakini we Petero nakuombea imani yako isibabaike. Kuna watu hapa nawaombea imani yenu isibabaike.
Amen.
Hata tukisalitiwa imani yenu isibadilike.
Oh yes.
Hata tukiongelelewa imani yenu ikuwe strong.
Yes, amen.
Alafu Yesu akangeuka akamwambia Petero, ukipata nguvu watie nguvu ndugu zako. I'm looking for somebody here. Atashika mwingine mkono amwambie, we, hii ni ile vita tuliambiwa, twende kanisani kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Ninatafuta mtu ambaye atachukua credit, aweke kwa simu, atafute ndugu yake amepotea na dada yake amrudishe kwa nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Natafuta mtu ambaye atachukua credit ya Segenye, atachukua credit amwakumbushe mtu hapa, amwambie my brother, hii ni ile vita tuliambiwa, twende tukapigane, tusikubali kushindwa, na utakuwa umebarikiwa in Jesus mighty name.
Amen.
Nazinguzia tu, nafikiri hiyo ni shadows. Alafu hapa naweza andika tu lugha rahisi, animals, animals. Uhitaji animals. Ukisahau you conduct me, I remind you. Makofi mazuri kwa Mungu wa revelation. Makofi mazuri kwa Mungu wa revelation. You must love the prophet of God, because if you don't do so, some people will attack your ministry. Some people will attack you, and I don't want you to be attacked by animals. Hiyo ndoto ya wanyama, enda muambie tunajua ni nani huyo mnyama, tunajua ni jirani. Tutamnyongea akiwa sungura, asubuhi sungura yake plus yeye waondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh yes, amen. Amen.
Namba 3, kuota ndoto unaanguka kwa shimo. Wacha tuiandike kwa Kiswahili. Kuandika piti latrini haina haja. Shimo, ndoto ya kuota ukianguka wapi? Inua mikono, sema kila shimo wameniingiza.
Kila shimo wameniingiza,
Inua mikono yako, sema kila shimo walioniingiza leo ninatolewa in Jesus mighty name.
kila shimo walioniingiza leo ninatolewa.
Ongezea makofi mazuri kabisa. Kwa hivyo ukiota umeanguka kwa shimo ama mtoto wako ameanguka kwa shimo, uelewe ya kwamba kuna mtu anajaribu kuattack, na sana sana hii shimo inakuwa dark, dark, dark. What is dark kwa Kiswahili?
Dark inamaanisha nini? Ongea. Muliisha sauti eh? What is dark? Simo ama giza? Situweke giza. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Nguvu za giza
Za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
kwa jina. Ndoto ya nne ni kuota ukiwa umezungukwa kwa nyumba. Hii nataeleza ndio ushike vizuri. Angalia. Kuna watu unaona unapigana alafu unakimbia ujifiche mahali kwa nyumba. Sasa ile nyumba umejificha, unakuta the more unajificha wanakusunguka. Wanakusunguka. So ni kama umefungiwa hapa, huku hakuna njia na pale wako pale. Nitawatoa nikupitisha hapa katika jina la Yesu Kristo. Hapa ndio tunaweka ile roho ya Yesu akapita katikati yao.
Amen.
Mnakumbuka Yesu akitaka kupigwa mawe, alipita katikati yao.
Yes.
Ni kama Elia, mimi napita katikati yao. Sema amen.
Amen.
Mpaka unakuja kunikumbuka tena. Sema amen.
Amen.
Mtu yoyote ataota hii ndoto spiritually unawindwa. Hata usiulize, hata usingoje. Tulisema nataka nikufundishe ndoto. Ukiota kwanza pambana nao kwa kitanda yako, alafu niletee tumalizie. Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo kujiona uko kwa nyumba yako ama nyumba yoyote, alafu kumbuka kitabu cha Mathayo 7 kinasema pepo mchafu anapotolewa ndani yako huwa anaenda wapi? Jangwani. Alafu akiwa jangwani anaanza kufikiria ile nyumba nzuri alitolewa. Mnajua hiyo? Ama unafikiria zile mapepo zimetolewa ndani yako haziko mbali, bado zinawaza. Sema huyo msichana, huyo mama. Wale mlikuwa very hali hapa nikifanya deliverance. Kuna dada tuliombea hapa alikuwa Mkisii, ameletwa na Susan, ule alileta huyu. Wakati tunaomba mapepo haikuongea hata ifichi, ilisema huyu anakuwa mnono vizuri, tunataka nyama yake tumukule. Those deliverance jakinyi mlikuwa hapa. I was doing deliverance here. Ule dada alikuwa ametolewa kwa ndoa yake Mkisii, aletwa hapa na somebody Susan. Hata niko na hiyo video niliiona na ni zamani kidogo, wakati hapa kuna sewage. Mpaka pepo inaongea inasema huyu mtu, hey, huyu. Na ukimwangalia anakaa tu mzuri Mkisii hivi. Na walimtoa kwa ndoa. Unajua huyo dada nilimuombea mpaka aliolewa tena kwa jina la Yesu. Alirudi kwa huyo mzee wake kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ilikuwa harusi, alafu mapepo iliua baba na mama.
Amen.
So siku ya harusi kukawa hakuna mtu wa kumsimamia. Sijui kama unajua kama wazazi wako hawako huwezi peana. Sema amen.
Amen.
So mapepo ya Kisii, Susan ndiye alimleta yule alikuleta. Mapepo ya Kisii iliua baba na mama. Sasa ule kijana akamwambia wacha iishi. Tulipiga hizo mapepo hapa, zikasema tunataka kumkula yeye ni mnono vizuri. Lakini ukimwangalia kila mtu unaandaliwa uchinjwa hapa. Nitachinja mwana na kuandaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani wewe unachoka huko ukitafuta protein unakula unakaa vizuri, watu wakuue wakukule. Mnajua ile maandiko iko katika kitabu cha Mika inasema mnakula watu wangu kwa kuwakatakata nyama zao. Si mnajua kuna maandiko inasema Mika chapter 5 somewhere inasema mnaua watu wangu kwa kuwakatakata kama nyama. Nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. So I remember telling people, nilimuita nikamwambia ile pepo nimekutoa, chunga isirudi ndani yako.
Amen.
Inakutaka wewe sababu unakaa vizuri. Hauko kwa ndoa lakini mwili yako wanaitaka. Unajua kuna mtu anasema mimi maneno mengine hata si lazima. What about mwili? Mwili itakulwa, wanataka wewe kama chakula. Kila mtu anapangiwa kukulwa, hautakulwa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo, siwezi soma sababu ya recording. Mathayo chapter 7 inasema pepo ikitolewa ndani ya mtu haiendi mbali, inajificha hapa jangwani. Hapa tu Misri. Hapo Misri kuna jangwa na Qatar hapo na Saudi Arabia. Haziendangi mbali, hata hazifikangi Amerika. Alafu wanasema kuna masaa hiyo pepo huwa inawaza. Huyo mrembo nitamwacha aje, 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 aje. Huyo dada na vile damu yake ni tamu. My friend, if any demon miss me today, you are going to die in Jesus' name.
Yes.
Makofi mazuri kwa Yesu. Kila pepo inamisi kuingia kwako tena, kuingia kwako tena, ikufe mara moja kwa jina la Yesu. Ukisoma Mathayo 7 inasema and the demon will miss the house it left. House, house, house. Ndio hii, ndio hii. Angalia nyumba. Chukua hiyo mtu mmoja unipatie. House, house. Unajua wewe ni nyumba, sema amen.
Amen.
Inua mikono, sema mimi ni nyumba ya baraka.
Mimi ni nyumba ya baraka.
Hey. Inua mikono, sema mimi ni nyumba ya baraka.
Mimi ni nyumba ya baraka.
Na upigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Look, pepo chafu, Matthew chapter 7, endeni msome kwa nyumba. Pepo mchafu anapomtoka mtu, maandiko nasema anaenda jangwani, na akiwa jangwani anawaza kuhusu ile nyumba alitolewa. Alafu maandiko nasema anachukua pepo zingine ngapi? Zenye nguvu kuliko, alafu zinaamua kufanya nini? Na manasema wakirudi kwa hiyo nyumba, hali ya huyo mtu inakuwa mbaya kuliko awali. Chunga kukaa kwa nyumba mapepo ikurudie, itakuja na nguvu nyingi kuliko ile ilikutoa. Makofi mazuri kama mnaweza, kama mnaamini mafundisho, makofi mazuri.
Amen. Amen.
Tunakimbia sana, 20 minutes alafu 20 minutes tuingie prayers. Kwa hivyo kujiachilia, ndio maana unaona ninawaka moto. Uko wapi? Uko wapi? Kwa sababu naongopa wakirudi tena tutatoa wapi sadaka nyingine ya kutoa? Wakirudi tena tutatoa wapi maombi ingine? Keyboard itabidi ipigwe tena. Hey. Hey, brother wa Masi wewe. Hey. Shh. Sit tu. Hey. Tulia na kasini yako hapo. Inua mikono, sema nyumba yangu iko safi sahi kwa jina la Yesu.
Nyumba yangu iko safi.
You are very slow. Sema nyumba yangu iko safi sahi kwa jina la Yesu.
Nyumba yangu iko safi sahi kwa jina la Yesu.
Avoid kukaa bila ulinzi wa madhabahu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiza hii kidogo mrefu. Na ndio ni rahisi tu, mapepo ikitaka ikurudie itakutoa kwangu. Si unajua mimi ni mtu wa ulinzi sana. Sema amen.
Amen.
Mimi wananijua mimi nalinda sana malango yako. Kwa hivyo ni rahisi tu, wakitaka warudi hata si kazi ngumu, ni kukuondoa mbali kidogo.
Amen.
Ndio warudi wakiwa saba. Sitaki kukutana na demon saba. Nataka ile moja tupambane nayo iishe, waondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Niliwaambia hakuna mchawi anaweza kukuua akiwa peke yake.
Yes.
Ukiona mtu ameoa na mapepo, wameshirikiana watu zaidi ya saba. Na leo tunawaangusha kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukisikia mtu yote amerogwa mpaka akakufa, hakuna hata Yesu mwenyewe hakukuuawa na mtu mmoja, walishirikiana. Herode akamsaliti, wakuu wa dini wakamsingizia, Pilato akatoa ushauri, naye Herode akaamrisha apigwe viboko. Before they kill you, they must come like 5 to 7. Wote sahi navunja vunja miguu, wote navunja miguu sahi, wote navunja miguu sahi.
Amen. Amen.
Wako wengi, si mtu mmoja.
Oh yes, amen.
Uwezi, hakuna mchawi anaweza kuwa mtu akiwa pekee. Hata kuzimu damu yako watakunywa wakiwa wengi, chakula chako watakunywa. Sasa nataka watu sahi wote niwawekee ulinzi kwa nyumba zao kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni nyumba ya Mungu. So huyo sister alinikumbusha tukimwombea mapepo, ilisema huyu.